Mashabiki wa timu ya Ndanda FC mkoani Mtwara wameombwa kujitokeza kwa wingi kushangilia kwa kujiamini, kuwatia nguvu wachezaji ili wapate ushindi. Ombi hilo limetolewa na kocha msaidizi wa timu ya Ndanda FC Musa Mbaya wakati alipokuwa anazungumza na MCL Digital uwanja wa Lulu Lindi.
Mashabiki wote wa timu ya Ndanda wajitokeze kwa wingi, wajiamini kama timu yao ina imara kabisa, ina ubora na tunacheza mpira wa kisasa, mpira wa pasi na tunaamini tutapata matokeo dhidi ya Yanga.
Idrisa Bandari, afisa wa habari, amesema timu iko imara na wanategemea ushindi mnono dhidi ya Yanga katika uwanja wa nyumbani Nangwanda sijaona.
Historia inaonyesha kwamba tunapocheza na Yanga kwenye ardhi yetu ya nyumbani hasa tunakuwa na matokeo mazuri. Tumeshawahi kushinda, tumewahi kutoka nao sare kwenye ardhi ya nyumbani, na kesho tunacheza mbele ya mashabiki wetu ambao hapana shaka wataujaza ule uwanja 6500. Kwa hiyo sisi kama timu tunajua position kwanza ya timu sio nzuri, tunahitaji kutoka kwenye nafasi ambayo tupo kuelekea kwenye nafasi nyingine ya ligi, na huwezi kwenda huko mpaka upate matokeo kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi tunaheshimu Yanga, timu nzuri, timu kubwa, lakini kesho kwenye ardhi ya Nangwanda sijaona tunachokifuata sisi kama wenyeji ni point tatu muhimu ambazo zitatusaidia kuongeza point zetu na kusogea kwenye msimamo wa ligi vizuri zaidi, ili tutakapokwenda kumaliza ligi basi tuwe na amani, tumebaki kwenye ligi. Kwa kikubwa mashabiki wa klabu ya Ndanda watusupport, waje support timu yao na wasiwe na shaka na timu yao. Kesho point tatu ni muhimu Nangwanda.
Naye Aridi Maulidi amesema mchezo huo utakaopigwa leo ni mgumu kwa timu zote kutokana kila moja kuwa na umuhimu wa kushinda mchezo huo.
Mechi itakuwa ngumu kufuatia Yanga wanahitaji kutetea ubingwa, lakini kufuatana na pressure ya Simba inashinda kila mechi, kwao mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu watacheza kwenye pressure kubwa. Lakini ukiangalia namna ambavyo Ndanda huwa wanacheza na Yanga wakikutana, mara nyingi mechi inakuwa ngumu kwa upande wa Yanga kwa sababu kwanza sio tawi lao kihistoria, lakini kufuatana na mazingira ya Tanzania wachezaji wanafahamiana, inawezekana pia chochote kinaweza kikatokea. Lakini matarajio yetu sisi kama mashabiki wa Simba, kwa upande mwingine tungefurahi Yanga kesho kutokupata matokeo mazuri.